Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Aaron Ruben Mzelela. Tulikuwa tumetoka magorofani hapa naenda kiwandani Songwe. Kwa hiyo tulikuwa tuko taratibu tunashuka tunakuja. Sasa baada kufika hapa kulikuwa kuna gari zilikuwa ziko mbele yangu kwa ajili ya kuvuka zebra pale. Kwa hiyo tumesimama. Uzuri wake mimi nilikuwa nimeacha nafasi kidogo katikati pale. Sasa tumesimama tunasubiri zebra pale turuhusiwe tuendelee na safari. Tukasikia kishindo nyuma sasa kwenye gari yangu.
Kwa majina anaitwa Selemani Daudi Mwasaka. Ajali limetokea muda mrefu kutoka sasa, zaidi ya dakika 45 au tuseme lisali moja, lakini ni baada ya kusikia vishindo kutokea usawa wa umbali kidogo tulipo hapa. Gari ya kwanza kwanza kugongwa na hiyo lori iliyofeli breki. Mimi nikawa mtu wa kwanza kutoka kwenye himaya hii, naona vumbi linatimka, lakini pia kusogea eneo la tukio sasa ndio nimekutana na hayo maafa ya bajaji kadhaa, gari za serikali, kianzia hiyo gari ya EMS, hiyo gari ya TANROADS pamoja na hizo bajaji zaidi ya sita nizo. Lakini hilo halijakaa ndani ya wiki tu ndio hili jambo linajitokeza. Na hii ni barabara endelevu, ni barabara ya kimataifa. Kwa hiyo ningeiomba sana serikali, embu ichukue jukumu, ikope hata kwingine pesa, ifanye uboreshaji, wafanye marekebisho ya njia nne hapa.
Naitwa Emi Mwakabana, ni mkazi wa Nzovwe. Tunaumizwa sana kiukweli na hizi ajali, tunajisikia vibaya vile ndugu zetu wanapoteza maisha. Tunaiomba tu serikali itusaidie kututanulia barabara, angalau tuwekee njia nne, walau hata hizi gari kubwa zinavyopita ziwe angalau tuna gari ndogo ziwe zinapita peke yake, gari kubwa zipite peke yake.
Naitwa Adela Chenza. Jamani, tunaomba Rais atusaidie hii barabara kwa kweli. Kwa kweli jamani, ajali hapa Mbembela.
Mimi naitwa Daudi Emmanuel Mzumbwe, mkazi wa Nzovwe, eneo la Ndanyela. Hii sehemu kila siku, kila baada ya miezi mingapi, miwili mitatu, ajali zinatokea kila siku. Akija hapa, haya tutafanya marekebisho, tutafanya marekebisho, lakini watu wanaendelea kupoteza maisha, watu wanaendelea kupata ulemavu. Lakini barabara inajengwa, wanaenda kuanzia sehemu ambazo sio wala hata sio korofi, sehemu korofi na hatari. Hatuoni juhudi zozote zaidi ya kuweka eti vibao vya kupunguza mwendo.
Mimi kwa majina ninaitwa Alinanuswe. Kitu ambacho kinafika stage kinanishangaza sana. Hapa ni mahali ambapo pametokea matukio mengi ya hizi ajali. Hii ajali ukianza kuhesabu ni ya mara sijui ya tano na inaua watu wengi. Kinachokuja kushangaza sasa hivi ni kipindi ambacho inatengenezwa barabara ile iliyotokea kabla ya hii hapa. Watu walitoa maoni kwamba hii barabara ianzie kutengenezwa wapi, kutanuliwa hapa. Hata gari kiferi breki kule juu inajua itakimbilia sehemu gani.
Barabara inaanzia pale Ifisi kama mnavyofahamu, inaanzia Saraga mpaka Ifisi kilomita 29. Ukiangalia eneo hili kwa kama mwenyewe mwenyeji wa Mbeya, maeneo haya sehemu nyingi sana ni makorofi. Mojawapo ni pale Mbalizi Mlimani. Pale Mbalizi Mlimani eneo mojawapo korofi, lakini na ile pia ile eneo la Nzovwe. Sababu kwa kuanzia hapa ni kwamba kama mnavyo barabara inajengwa katikati ya mji, kuna pia huduma nyingine, kuna umeme, kuna maji, kuna simu. Kwa hiyo sababu kuu ya kuanzia eneo la mji kabisa katikati ni kwamba kwanza tunaruhusu kwanza miundo mbinu kwanza itoke. Tutakapokuwa tuondoe hii miundo mbinu ya niliyoitaja, ndio tuje katikati ya mji. Na watu yaanzia kule Ifisi ambapo kwa kweli kule ni rahisi kuanza kwa sababu kule hamna miundo mbinu mingi sana ya maji, umeme na simu.
Niendelee kutoa pole kwa ndugu wa, kuna watu wameshafariki hapa, kwa ndugu wa marehemu ambao wamepoteza maisha yao kutokana na hii ajali ambayo imetokea hapa. Lakini ajali hii imetokea ni baada ya hili lori ambalo lilishapoteza mwelekeo. Lakini hata hivyo, pamoja na kwamba imetokea ajali, alijitahidi kwa kadiri ya kibinadamu kujaribu kujiokoa, lakini kwa bahati mbaya sana ndio imekuwa ajali kubwa, bajaji zimepigwa nyingi na watu wamekufa hapa, na mpaka sasa ninavyosema hatujui wamekufa watu wangapi kwenye hii ajali. Eneo hili limekuwa maarufu sana kwa ajali, pengine ambalo tuiombe serikali kwa eneo hili, wakati tunaendelea na ujenzi wa barabara ya njia nne, tungeliomba sana wenzetu serikali pamoja na hawa watu wa TANROADS, tungeomba upande huu wa kushoto kama unapandisha kwenda Simike, wangejaribu tufukie basi huu mtaro.
Kwenye hili eneo la mlima Simike, eneo hili la Mbembela, kata ya Nzovwe, tarafa ya Iyunga, gari lenye usajili namba T 537 DNC na tela lake T 241 ARG aina ya FAO ikiwa limebeba kemikali aina ya salfa ikiwa inatoka kwenye hii barabara ya Mbeya kuelekea Tunduma, fika kwenye eneo hili ambalo nimelitaja, ili dereva alishindwa kulimudu gari kwenye huu mteremko, na matokeo yake likasababisha ajali ya kugonga magari sita, bajaji nne na pikipiki moja.
Na matokeo yake kusababisha vifo vya watu wawili mpaka sasa na majeruhi 10 ambao majeruhi wanaendelea na matibabu katika hospitali yetu ya kanda Mbeya. Tunaamini hali yao inawezekana ikaendelea kuimarika kutokana na juhudi zinazofanywa na madaktari tulionao katika hospitali hii. Sasa hivi tunachokifanya kama mnavyoona, vyombo vinaendelea kutoa haya hilo gari iliyoangusha hiyo iliyomwaga hiyo salfa hapo na kupata ajali, na vile vyombo vingine ambavyo vimeharibika vimekwisha tolewa barabarani. Baada ya muda barabara ataifungua ili magari yaanze kupita na kuendelea na safari kama kawaida. Mpaka sasa hivi tunao wakaguzi wa magari waliofanya check up kwenye hiyo magari, linaonekana liko vizuri. Sasa ninaposema kwamba ameshindwa kulimudu ni uzembe wa dereva, na ndio maana baada ya ajali ametoroka kwenye eneo hili la ajali. Tunaendelea kumtafuta, ukimpata hatua kali zitachukuliwa dhidi yake, kwa sababu limekaguliwa kule juu. Kwa hiyo ni yeye tu ameshindwa kulimudu hapo nyuma.